2006. Na kikubwa zaidi ambacho aliamua kukifanya ni kumwalika mwenye msemo wake kwenye ufunguzi wa hamasa za kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Maria natoka.
Ndio
Chagamba asikwambie mtu bwana, ubwabwa wa jana fanana na ugali wa leo. Ubwabwa ugali ugali tu.
umeanza sasa. Peleka kwenye platform ya Young African, peji zao ukapostiwa pale.
Yeah.
Wewe ulijisikiaje kuona picha yako iko pale juu pale?
Jana sijapata usingizi. Na nikiacha kumpongeza Ally Kamwe katika lile, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Kwa hiyo kwenye hili Ali Shabani Kamwe nimempongeza, lakini pia kwenda na niwashukuru wadau wa Finance kwa sababu bila wao msimu usingefika pale.
Wao ndio waliousambaza.
Wamepigania sana. Kwenda kwa waganga wakiwa wanafungua biashara, sio wakati wakiwa wanatafuta mtaji. Yaani usahau kilichowafanya apate mitaji. Pale utafanya ibada, utamwomba Mungu. Lakini akishakuwa na mkini sio nikasahau kwamba hili jambo lilikuwa kwa mnyama, yani sivunge vunge kwamba hii piga kichwani nilikuwa nataka ni mnyama na baba zangu pita kutoka Kenya atanisamee.
Niko na Mr. Calling Calling au unaweza kumuita Mohamed Makawila aka mwasisi wa Piga Kichwani. Na ukisoma hapa kumeandikwa wiki ya mwananchi, piga kichwa, tunapiga kichwani tu 2025. Makawila kwema, lakini
Kwema huko na ushindi nje na ndani, sio kasa.
huko na ushindi nje na ndani.
Nje na ndani.
Nilikuwa sijaiona hii ya huku.
Hii maana yake sasa shamba ushindi nje na ndani utakuwa uelewe Chagamba.
Hiyo ndo calling yenyewe sasa.
Na maana hapa hii fulana beba jumbe zangu zote.
Yaani nyuma imeweka calling.
Huku imebadilishwa tu, imewekwa calling ambayo hiyo kila siku naizungumza, lakini mbele hapa unaona ni tunapiga kichwani na hii
Hii hapa piga kichwani. Tunapiga kichwani. Makawila, jana mimi nimekuona pale kwenye jukwaa pale juu. Mwanangu unamwagika.
sema tu kwenye ilikuwa ni siku yangu Chagamba. Ilikuwa ni siku ya kwenda kuzindua hamasa za kuelekea wiki ya mwananchi, na mimi klabu imenitambua kama ndo mwanzilishi wa slogan ya msimu huu. Kwanza niwashukuru viongozi na wanachama pamoja na mashabiki wa Yanga kwa kutambua mchango wangu ambao nimeutoa kwa kupitia kioo hiki tukufu kabisa cha Finance.
Ndio.
Basi hakuna kitu kingine zaidi ya kuwashukuru na kuwaombea dua. Wakati mwingine pia wawe wana moyo wa kushukuru na kutambua kile ambacho mtu anakifanya, hata kama huyo mtu yupo kwenye nafasi ya chini sana, kwa sababu ukiangalia viongozi walionitamii pale jana ni watu ambao ni wakubwa sana kwenye Yanga, lakini
Sana sana yule uliyepiga naye picha hapa pembeni.
waona hata nilikokaa pale nilikuwa na mkurugenzi wa wanachama, lakini pia nikawa na afisa habari pale.
Ndio.
Yaani maana pale kama El Said angekuwepo nchini jana, manake ndio ngoza niko naye pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo kubwa, na hili jambo haliwezi kuwa la mtu mmoja wa Yanga ameliona, lakini hili ni jambo ambalo uongozi wote wa Yanga umeappreciate, na ndio maana ukaweza kunipa platform ile. Kwa hiyo na mimi kilichobakia sasa hizi ni kuendelea kuomba dua msemo huu uendelee kufanya kazi, na ili unoge msemo huu, manake unajua tarehe 16 kuna kitu inabidi kifanyike. Sababu kama tutapigwa sisi itakuwa mtihani, watu wanaweza wakanirudia
Wewe ilikuwaje ukasema piga kichwani tumepigwa sisi?
kwamba haya unasemaje kwa Mr. Collins? Kwa hiyo kama tutakunguta siku hiyo, maana sasa ndio kama tutakwenda kusimika msemo rasmi ni kwenye 25 26. Kwa hiyo kwa yote nishukuru watu wa Yanga, uongozi wakiongozwa na afisa habari Ally Kamwe, ni mtu ambaye kwa muda mfupi tumekuwa karibu na, lakini mimi najua kawaida Chagamba, mimi kuna mila nimelelewa na kioo hiki cha Finance, ni mtu wa kunyosha, ni niwezi kunibadilisha, maana kuna sehemu zingine mimi kukana kwa ni ngumu.
Ndio. Ndio. Sawa.
Mimi bana ukifanya vizuri mimi nitakusifia, lakini ukija ukiboronga maana yake usije ukategemea kama mimi nitakuwa moja ya watu wako katika hilo. Kwa hiyo ninachokihitaji ni soka, na mimi ndio kitu ambacho kila siku nakipigania. Kwa kilichobakia sasa hivi tujiandae kwa ajili ya wiki ya mwananchi kwenda kutoa misaada kwenye zile sehemu ambazo zina mahitaji.
Uhitaji.
Lakini kituo cha upendo jana nilikuwa nimemwambia pale Ali Shabani Kamwe kuhusu kituo cha upendo, kwa maana kuna kituo kilikutana na mitihani ya kuhamishwa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kule kilikoenda maana yake hata misaada kidogo imekuwa imepungua kulingana na ugeni wa kule sehemu ambayo wanakaa. Kwa hiyo kama itapendeza na nafasi itakuwepo kwenye vituo ambavyo wamepanga vitembelee, basi kile nacho wanaweza wakakitembelea. Na kama atahitaji mawasiliano, nilimwambia hali kwa mawasiliano hapo takutanisha na Chagamba, yeye ni mtu ambaye anafahamu taratibu za kule kwenye kituo, kwa hiyo mambo mengine ataendelea. Kwa hiyo yote kwa yote tunashukuru tumekwenda, na niwashukuru wadau wa Finance kwa sababu bila wao msimu usingefika pale.
Wao ndio waliousambaza.
Wamepigania sana.
Bwana, kitu ambacho ulikuwa kama ukifahamu ni kwamba ile piga kichwani ilikuwa ni kampeni ambayo alianza nayo Makawila kwa muda mrefu sana. Alimsisitiza injinia kipindi cha usajili, chukua yule kabisa Nkibisawala tupige tu pale kichwani, wasambae na uhai waondoe, lakini ameitumia mara nyingi sana piga kichwani, bado anapumua. Mwisho wa siku bwana, Young African wameichukua kauli kama kauli mbiu ama msemo wa kuelekea msimu wa 2025 2006. Na kikubwa zaidi ambacho aliamua kukifanya ni kumwalika mwenye msemo wake kwenye ufunguzi wa hamasa za kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambayo inatamatika tarehe 12 mwezi wa 9. Makawila, hongera bwana. Ile picha ni kubwa, mimi nitakuwekea ile picha uone Makawila ametulia kama mtu vile.
Nashukuru. Niko na afisa habari pale Ali Shabani Kamwe.
Ndio.
Niko nasemaje na mimi Chagamba sina maneno mengi zaidi ya kuwapa hongera zao watazamaji wa Finest. Yes, wa Simba, wa Yanga, wa Azam. Wameendelea kuninyanyua na unaona mpaka hapa ninapofika ni michango yao mikubwa ambayo wanaitoa pamoja na kutoa baraka za Mungu, manake tunategemeana sisi wanadamu kwa wanadamu, ndio kwenye uungu wenyewe humo Chagamba.
Ndio.
Manake Mungu hawezi kuleta chakula akakushia kama watu wa manna na salwa kutoka mbinguni.
Kwa mkono hivi.
Mkono wa Mungu manake ni watu wake.
Kwa mkono moja kwa moja.
Kwa hiyo Mungu anatumia watu wake kufanya jambo liende.
Ndio.
Kwa hiyo na hii ni kioo cha Finance kwa na ndugu yangu Chagamba, lakini bila kusahau jini na Finance miraji mara moja, maana ile naitambulisha kama jini. Ile pepo ya kimbunga ile. Ile ni jini ile bana. Na watu ambao wamenifanya nikafika hapa, kwa hiyo mimi siwezi kuwamchua fadhila.
Ndio.
Nisingefika pale Chagamba bila kioo hiki.
Makawila, umejisikiaje? Ni platform kubwa Young African wanakuita pale. Huenda kuna watu ambao walikuwa wanatamani wangekuwepo kwenye ile eneo.
Yeah.
Huenda kuna mtu anatamani hata leo hii angepata hata picha selfie na Ally Kamwe, lakini wewe umepiga naye yeye hapa, wewe hapa, lakini haijaisha wakakupeleka kwenye platform ya Young African, peji zao ukapostiwa pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wewe ulijisikiaje kuona picha yako iko pale juu pale?
Jana sijapata usingizi. Jana usingizi ulikuwa mang'amu.
Unapishana pishana hivi.
Nimeota nimekamata ndoa ya Yanga jana Chagamba.
Wewe.
Nimeshika, nipo kwenye gari ya parade, nimeshika ndoa sasa. Nimefurahi sana na nimefurahi sana sana.
Ndio.
Kwa sababu kama ulimsikia Blazizi alikuwa anazungumza, alisema misemo ilikuwa mingi.
Ndio.
Ilichukuliwa misemo aina mbalimbali. Sasa wengine waliotoa misemo, wengine na ma PhD Chagamba. Mimi nani?
Ndio.
Makonde mmoja tu kutoka Lindi.
Watu wana kuchagua msemo mmoja wa kuenda kwa klabu kubwa kama Young African.
Wa Mr. Calling. Na hii na Chagamba lazima nizungumze hii. Kwamba hii ni faraja kubwa sana kwangu mimi na ni ushindi kwa Finest Online, sio tu mimi. Yaani ndio maana nakwambia mwanzo hakuna mimi bila Finest. Kwa hiyo lile la jana unaoliona ni furaha kwangu mimi, lakini pia lile litatumika kwenye kioo cha Finest kufikisha ujumbe wetu kama tunahitaji kitu Young Africans. Maanake sasa tumeweza kufanikiwa pia kupata sauti ya karibu ndani ya Young Africans. Leo tulikuwa na jambo letu, maanake lazima Yanga nao kama taasisi tusupport, kwa sababu huo msemo uliasisiwa na Makawila kupitia Finance. Kwa hiyo hakuna Makawila bila Finance katika hili.
Ndio.
Kwa hiyo yote unaona pale jana ameendelea.
Ndio.
Mimi nilitamani pale kwenye front page ya uwepo ndugu yangu. Kwa sababu kila nilivyokuwa ninaojua hata kwenye kuzungumza sikuweza kuzungumza vizuri kwa sababu kichwani kwangu nilikuwa namuona Chagamba. Sasa unajua mimi nikikaa na hapa ndo Maria natoka.
Ndio.
Chagamba asikwambie mtu bwana, ubaba wa jana fanana na ugali wa leo. Ubaba ugali ugali tu.
Umeanza sasa.
Mimi nakwambia Chagamba, Finance Online mimi unavyozungumza kwangu nazungumza kama ubwabwa. Kwa hiyo hata kama nilikuwa nimefanya interview na Finance mwaka uliopita, leo kaja chombo kikubwa au platform kubwa nikaipata, lakini hii platform itakuwa ugali tu.
Kama ubwabwa. Ndio.
Ili nile naipendeza itahitaji mboga iwe mzuri, lakini unazungumza mchele unaweza kaugonga ukishakolea nazi tu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ubwabwa wa jana ni ubwabwa wa jana na ugali wa leo ni ugali wa leo. Bado ubwabwa utakuwa ni ubwabwa tu. Kwa hiyo nimefurahi mimi binafsi, lakini pia naamini hata watazamaji wangu wa Finest pamoja na wewe.
Wamefurahi, familia imefurahi bwana.
Simu zimeita jana, simu nyingi zimepigwa, lakini mambo ya simu hizi ziite kwa Chagamba.
Wewe.
Watu wasije sasa kaanza kunitoa kwenye njia, manake wanasema thamani ya mtu ni utu, na utu unapatikanaje?
Ndio.
Utu unapatikana kwenye kushukuru.
Ndio.
Kama Mungu aliyotumba sisi Chagamba, mimi na wewe na wengine, anataka tumshukuru kwa matendo na si kwa maneno. Wewe Chagamba ukifanya jambo zuri, unaposhukuriwa, ukikosa kufurahi na kulipongeza jambo hilo, manake na kwa wewe unafanya kitu ambacho hata Mungu mwenyewe akifanyi na akipendi, kwa sababu Mungu anataka sisi tumshukuru katika yale mazuri anatufanyia, na sisi kama wanadamu lazima mtu anapokufanyia jambo zuri umpongeze na kumshukuru. Kwa hiyo mimi nikiacha kupongeza wewe Chagamba na nikiacha kumpongeza Ally Kamwe katika lile, nitakuwa ni mchoyo wa fadhila. Kwa hiyo kwenye hili Ali Shabani Kamwe nimempongeza, lakini pia baada ya ile platform ya kuishia pale, ni mtu ambaye tumeongea mambo mengi sana, hatuwezi kuweka hapa hadharani, mengine ni mambo ya private ya mimi na Ali, na nikuhakikishie tu Chagamba, nipo karibu sana na uongozi wa Yanga. Kama utanikoroga sasa hivi ndugu yangu, sasa wewe ukileta
Uko karibu mno.
Chagamba
Uko karibu mno.
nipo karibu mno, na nashukuru viongozi wangu kwa kutambua mchango wangu kwa kweli, na hili ni funzo Kwa taasisi nyingine.
Ndio.
Sisi mashabiki hakuna tunachokihitaji kwenye klabu, ni furaha ya ushindi ndani ya uwanja. Lakini baada ya hapo kama tunatoa mchango ukitambulika, sisi hujisikia faraja sana.
Basi.
Yaani mimi jana kama ungenitumia milioni, kana maana ule msemo tumekutumia milioni, ningeona Yanga na dharau. Sio maeneo nisingejisikia fulani, ningeona kwa nini Yanga ananitumia milioni, kwamba yani wao wameona mimi ndo yani kitu ninachokihitaji kwenye jamii ni pesa. Lakini shukrani ni kitu ambacho kinastahili kufanyika kwa kila mtu bila kujali kwa nafasi gani. Kwa hiyo tukifanya jana Yanga kinaweza kikaa pia ni funzo kwa taasisi nyingine kutambua mchango hata kwa yule ambaye alikuwa haipo karibu na klabu wakati huo, ukamsogeza kwa sababu ya kile alichokifanya. Kwa sababu ukizungumzia slogan Chagamba ni jambo ambalo pia lingewezekana Yanga kuna mtu akalitoa ambaye yuko nje Yanga akauza hela nyingi sana kataka na ikafanikiwa, akasema jamani bwana, mimi na slogan hii Yanga kapenda kasikia, jamani hiyo slogan nimesajili, mkitaka nipeni laki tano, nipeni milioni 5, nipeni milioni 10 muitumie.
Na likafanikiwa. Muitumie.
Lakini mimi kama na Yanga nimefarijika kile kitendo cha kuonekana tu pale, nimeitwa na viongozi wakaacha muda wao wakanitafuta, bwana njoo tufanye 1 2 3. Kwa hiyo mimi moyo wangu uko radhi na dua zangu ni kwa Young Africans, msemo huu uende ukapata mafanikio, kwa sababu kadri ya mafanikio utakapokuja
Ndio msemo utakavyozidi kupanda juu.
unaelewa haraka sana. Sasa siku nakupongeza hili.
Makawila, sasa umeshajiandaa kuitumia platform lakini?
Platform nimejiandaa kuitumia kwa sababu viko vituo ambavyo vimenialika kwenda kufanya interview, na nilikwambia Chagamba mimi sehemu yote nakwenda, kwa sababu sasa hivi kwanza inabidi fulana yangu ya finance ninyoshe vizuri. Hatuwezi siwezi kwenda kwenye platform kubwa nikaacha finance. Finance lazima mabegani Chagamba.
Ndio.
Hii naweza kwa hata nikaweka hii mfukoni nikaweka finance juu, kwa sababu ndio njia. Hauwezi kuzungumzia kufika ukaacha kuzungumzia ubora wa barabara ambayo umepita.
Njia.
Kwa hiyo walionialika nashukuru, nimepata mwaliko mwingi. Sasa mwanangu Nature kutoka Times FM, mwanangu Gevas Morris pamoja na Musa kutoka TV3, nitapita huko. Lakini kuna mtu mmoja aliniambia kwamba kuna mtu yuko Asafi ananitafuta na simu yangu leo kwa hewani, maana jana kidogo simu yangu ilikuwa haiko hewani. Kwa hiyo atakuja pale WhatsApp anza akanicheki tu, tukawasiliana. Niko tayari kufanya interview na mtu yote. Mimi huwa sikui Chagamba kawaida yangu.
Kweli.
Mimi sina kawaida kugrow kwenye maji masima, yani kwenye majigambo. Mimi napenda kugrow kwenye jamii. Mimi naamini mtaji ni watu, ndio maana Mungu alivyoumba dunia akaweka kiongozi ambaye ni mtu. Kwa hiyo mimi ni mwanadamu ambaye nimeletwa kwa kutumia watu. Pia nitaondoka duniani kwa kusafirisha kwa kutumia watu.
Watu.
Siwezi kujileta mwenyewe na wala siwezi kujizika mwenyewe. Kwa hiyo hii familia unayoiona kwangu mimi ni faida kubwa kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu naamini siku moja yupo mtu anaweza akatoka hata Mwanza, hata Mbeya akasema jamani, Makawila leo amedondoka, Makawila imekuwa ni siku yake ya mwisho ya kuishi, twende nikamzike ndugu yangu. Kwa hiyo hiko ni kitu ambacho mimi najivunia. Kwa hiyo nimejiandaa kutumia platform, lakini watu wasije wakafikiria kama kuna siku nitaitumia hii platform katika kuacha kuzungumza mpira. Hilo lazima watu waelewe. Platform hii ukitaka kunizungumza na mimi maana yake uzungumze mpira. Yaani haiwezekani siku Azam kafanya vizuri uniite kwenye platform eti mimi niseme Azam hajafanya vizuri. Hiyo nitakuwa siwezi. Au Simba kafanya vizuri mimi niseme Simba hajafanya vizuri. Hiyo itakuwa ni kusahau ile asili ambayo imenifikisha hapa. Na hii Chagamba ni kwa mara nyingi wa Afrika tumekuwa tuna kawaida ya kuacha njia, na ndio maana ukichunguza Afrika wengi wanaenda kwa waganga katika kutumia biashara, sio kwenye kutafuta mtaji.
Ndio. Ngoja ngoja ngoja.
Misemo hii bado hujaimeza tu.
Kwamba wanafanyaje?
Wanakwenda kwa waganga wakiwa wanafungua biashara, sio wakati wanatafuta mtaji. Yaani usahau kilichowafanya apate mitaji. Pale utafanya ibada, atamwomba Mungu, lakini akishakuwa na mtaji tu, akianza kufungua biashara anasema frame hii sifungui mpaka niende kwa Kalumanzila. Unaona sasa? Mfano huo nimekutolea katika ile ambalo watu wengi ambao wanasahau walikopitia, wakishapata platform wanataka kuanza maisha mengine mapya. Zile ni kosa Chagamba, kwa sababu wale watu ambao ulianza nao na walikuwa wanakupenda kwa sababu fulani, wanafanya kuona kumbe jamaa alikuwa hana maana, huyu alikuja kwetu kama kutafuta tu njia kupata platform. Unaona leo alivyokuwa, yale mambo sio mazuri Chagamba kwenye maisha. Lazima uende na watu wako ulioanza nao, uangalie watu walikupenda kwa ajili ya nini. Hata leo Yanga mimi wameniita na kuthamini nilichokitoa, wakati huo mchango nilikuwa naotoa nikiwa nazungumzia mpira. Kwa hiyo nikiacha kuzungumza mpira, maana yake nitakuwa nimeacha kile kitu ambacho kimenifanya niwe Makawila.
Ndio.
Sasa nitaenda kwenye sehemu ambayo haikustahili, sistahili mimi kuwepo, lakini kwa sababu nishakuwa maarufu, unaona bwana wale watu wa finance bwana nataka kipotea sawa tu, hakunaga maisha ya namna hiyo kwangu. Kwa hiyo bado nitaendelea kuwa na familia yangu. Kuna wakati nitapiga kichwani kama kawaida, kwa sababu hiyo ni msemo wangu na sitaacha.
Ndio wenyewe
Na nikisema napiga kichwani, kuna mtu aliulizwa watapiga kwenye kichwa gani, na hii nimezungumza wazi jana.
Nilishika mic nikasema siku ya tarehe 16 maana yake lazima tukamjibu kwa vitendo. Hii sio slogan na maneno Chagamba. Slogan hii maana yake kama unakuta mwizi anapigwa chochoroni, wewe unakwenda unagusa kifua unaambia sikilizeni mnachelewa, polisi watafika.
Unamalizia tu. Bado unaweka kichwani.
Unachukua tofali, unaweka kichwani, unaendelea na safari yako. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho ni kusudio langu lilikuwa, lakini nisije nikasahau kwamba hili jambo lilikuwa kwa mnyama, yani nisivunge vunge kwamba hii piga kichwani nilikuwa nataka ni mnyama, na baba zangu pita kutoka Kenya atanisamee tu. Tutapiga kichwani kweli tarehe 16, mkikaa vibaya tutakwenda kusambaratisha.
Yaani usivunge vunge ili kwa ruhusu mnyama.
Hivi. Nisivunge maneno kwamba hii piga kichwani nilikuwa namlenga mnyama na kauli hii, na maana sasa hiyo na wewe na mani Google kwamba nizunguke zunguke kona kona kwamba eti kauli hii nilimtengezea kosti.
Hiyo ya kunyoosha.
Kauli hii ilikuja kwa sababu ya mnyama ndio wasisi wake.
Ndio.
Na nikudokeze tu Chagamba, siku kwa wananchi sio kashangaa nikapanda pale kwenye jukwaa kubwa lile la Chagamba wewe niachie mimi sasa hivi, na watazamaji wa Finance wajipanga sasa hivi kuendelea kula vitu vizuri tu.
Ndio. Yeah. Kasema
Kwa sababu miketa atakapoenda lazima watu wa Finance wa mabegani kwangu, kwa sababu hawa ndio watu wangu Chagamba.
ndio. Nakubali.
Na ipo siku moja nategemea watu hawa hawa baadhi yao watakuja kuniweka mimi chini ya ardhi wakati narudi kwa Mola wangu. Kwa hiyo watu hawa lazima niendelee, siwezi kwenda na watu wa juu juu tu ambao wanaweza kaja kwangu kwa ajili ya maokoto au nao kutaka majina, kwa sababu ya Makawila sasa anafahamika. Kwa hiyo nikienda kwa Makawila na sio watu wangu. Mimi watu wangu ni wale wale wa Finance.
Kwa kumbe yani
Kina LV Will, watu wangu, kina Bajuni, au watu wangu ambao kina Ahmed.
Nilimwona Bajuni alikuja pale kwenye kucomment pale.
Ba yule mtu wangu Chagamba, Bajuni wewe ni mtu wangu, ni mtu wangu sana, na nimshukuru amekuwa ni mtu ambaye hatujawahi kuonana kwa macho, lakini amekuwa ni mtu ambaye anasupport kila hatua yangu.
Yule hamjaonana kwa macho? Mbona familia sana yule.
Hatujaonana kwa macho. Ni familia yule yuko mbali ndugu yangu, yuko Asia yule.
Ah, yuko Asia.
Yuko Asia, lakini Mungu akijalia wakati wote atakanyaga hapa. Tunamwombea dua akianza kusafiri safari yake iende vizuri, tuje kukutana kama familia. Lakini sije nikamsahau mwanangu Ahmedi kutoka Arizona. Huyu ni mtu ni mnyama, lakini ni moja katika watu ambao ile siku tu Yanga alivyoenda kusema piga kichwani, wao walikuja pale wakajazana, akaniambia Makawila bwana, hii msemo vipi bwana, tujakuona. Kama ya watu wangu tulieni. Young Africans taasisi ambayo ina watu wenye weredi, hawawezi kuliacha hili lipite kama maji tu yamekatisha kwenye makazi ya watu. Naamini watakuja na watafanya kitu, na kweli. Kwa hiyo jana ni katika watu ambao walifurahi sana, walipongeza kwanza uongozi wa Yanga, lakini wakaja kunipongeza mimi, bila kusahau ndugu yangu Chagamba alipongeza sana. Akaniuliza bwana, mbona Chagamba hayupo? Nikamwambia alipata dharura kidogo, kwa hiyo hakuwepo hapa, na yule ukimvalisha jezi ya Yanga angevaa. Ndio swali nilikuwa nauliza hilo, kwa sababu na huyu mbele pale unakaa na mkurugenzi wa wanachama, unakaa na afisa habari, Huko pembeni kuna kiti cha Rafatiaji, alafu huna jezi ya Yanga Afrika.
Ndio. Wacha wewe.
Sasa Chagamba angeweza ndo hapa kanambia kweli yule tu yako muona anavaa jezi ya Yanga. Basi ndio hivyo, sikukutenga ndugu yangu, lakini mazingira yale yalikuwa ni magumu, ungekualika pale ungepata shida. Sasa kwa hiyo yote kwa yote tushukuru sana.
Bwana.
Sisi kama familia tunasema hii ni hatua kubwa kwetu, na watu waenda wafanye nini? Kwa sababu nini?
Subscribe.
Kusubscribe, nisije nikateleza hapa. Wako Tanzania wanaweza kacha maneno 100 kaenda na moja tu.
Hapo Bwana.
Finest Online pale waende wakasubscribe kwenye YouTube channel, madini yote ya Makawila yataendelea kumiminika pale, na hamasa za Yanga nitakapoenda kokote, manake watu madini watapata kupitia Finance. Na kio nitakuwa nakibeba kio hiki Chagamba kinifuate kote niliko. Na kuachaje ndugu yangu?
Bwana, kitu pekee ambacho tunaweza tukaishukuru familia ni kwamba mimi na uhakika ni ninyi ndio ambao mliusambaza msemo mpaka mwisho wa siku wakafika kwa wahusika, wakauweka kwenye 10 bora, wakauweka kwenye listi ya ile ambayo inahitajika kuchaguliwa, na mwisho wa siku kweli japo msemo ulikatwa nusu, lakini bado tunabaki kusema ya kwamba tunashukuru kama familia. Makawila ametoa shukrani zake kwenye kile ambacho ninyi mmekifanya mpaka ule msemo ukawafikia wenyewe. Huenda maneno yasiyo ya Makawila, lakini muunganiko ukawa umetoka hapo. Maana kama umejaribu kumsikiliza Makawila, alianza kupiga kichwani toka ligi inatamatika msimu uliopita, ukaja usajili, ukaenda mpaka ilivyokwenda Burundi, ilivyokwenda Rwanda, lakini mwisho wa siku ikaja mpaka tarehe 16. Mwisho wa siku Young Africans wameuchagua msemo ikiwa kama ndo kauli mbiu yao ya kuingia msimu wa 2025 2026. Tuwashukuru ninyi kama familia kwa kile ambacho mlikifanya mpaka kuufikisha msemo kwa wataalamu, wakauchambua, mwisho wa siku wakauchagua huo. Makawila pia hongera sana.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Leo bwana hatuongei, tunatoa shukrani, ndio?
Leo tunatoa tu shukrani, lakini shukrani zingine ziende kwa mkurugenzi wa HIS Limited, mwanangu huyu, mwanangu Emedi, huyu ni mtu muhimu sana Chagamba. Na juzi alinipa ujumbe akasema bwana, kuna siku kwa na Chagamba naomba Mfikishie salamu zangu hizi kwamba wale watu wote wenye shida ya kutengeneza system ya hydraulic, huyu ni mtu ambaye yupo kwa ajili yao. Wasi familia Finest inakaribishaga watu, jamani, njooni msiwe na wasiwasi, kuwa na biashara yako, kuwa na jambo lako, njoo muone meneja hapa, mambo yanaendelea, hakuna kitu kitakachoshindikana, kwa sababu hata hizo biashara zinakuja kutoka kwa nyinyi wadau.
Ndio
Na hata Finest unaoiona, wadhamini wote unaona wapo chini hapo, hawakukurupuka tu kuwa wadhamini, walianza kwanza kuwa wadau, baadaye wakazaliwa familia kwanza, baadaye na sio watu walikuwa na maana mpaka saa hizi bado ni familia.
walianza kuwa familia
Kwa hiyo kinachoongezeka pale ni kile tu cha nao kuona kwa nini na sisi tusitumie platform ya Finest kufikishia wateja bidhaa wakaziliwa. Kwa hiyo ndugu yangu Emedi kutoka Temeke, pia tunakukaribisha wewe kama mkurugenzi wa HYS, unaweza kuja kufanya kitu tukaendelea kuishi kama familia, maana sisi tunategemea wadau na wadau wanaweza kutumia platform ya Finest kufikisha ujumbe kwa wateja, na sisi tukaendelea kukiona kioo kinaendelea kufanya kazi, kwa sababu Chagamba huyu hana miguu, miguu haitumii nini ya hewa na tumboni inabidi kidogo. Kwa hiyo tunakaribisha wadau yote kwa yote, respect sana. Nyinyi ni kama wazazi wetu katika tasnia ya habari, tunategemea nyinyi sisi tuende, tuko pamoja. Kama kawaida yangu, siachi kusema wote wanaonikosoa ndio naona wananijenga zaidi kuendelea kutema madini. Kwa leo sina mengi ya kuzungumza, nafikiri niishie hapo, inatosha. Tutaonana wakati mwingine. Leo ilikuwa ni siku ya kutoa shukrani, nasema asanteni sana ndugu zangu.
Kwamba tunapiga
Kichwani bado anapumua.
haya bwana, kamaliza hivyo bwana. Ila shukrani kwa wanafamilia kwa kile ambacho mmekifanya.